Goli ambalo amefunga Chadrack Boka kwenye mchezo wa jana dhidi ya Pamba sio goli halali. Sio goli halali kwa sababu faulu ambayo imeenda kuzalisha lile bao haikuwa faulu. Deus Kaseke hajamchezea rafu Mudathir Yahya, ila kilichotokea ni kwamba wakati Mudathiri ameucontrol mpira, Deus Kaseke alikuja kutaka kucheza ule mpira kwenye miguu ya Mudathir Yahya, lakini Mudathiri akawa tayari ameshaanza kugeuka. Alipoanza kugeuka, mwili wa Mudathiri ukakosa control, akadondoka chini. Wakati anadondoka chini, ndo ikatokea ile contact kati ya Deus Kaseke na Mudathir Yahya, na mwamuzi akafunika kwamba ni foul, lakini ile haikuwa foul kwa sababu Mudathir Yahya aliguswa na Deus Kaseke ikiwa tayari ameshalala chini au anaelekea kulala chini, yani tayari mwili wake umeshakosa nini balance, maanake mwili wake haukuwa kwenye ile hali ya kawaida. Ina maana hata kama asingekuja Deus Kaseke bado Mudathir Yahya angeweza tu kudondoka chini kwa sababu tayari mwili ulikuwa umeshakosa balance. Kwa hiyo mwamuzi akatoa faulu ambayo haikuwa halali na mwisho wa siku Chadrack Boka akatumia ile faulu kuwapa Yanga goli la uongozi, goli ambalo liliweza kuwatoa Pamba mchezoni kwa namna moja ama nyingine. Unajua siku zote mkifungwa bao la mapema automatically mnatoka mchezoni, yani concentration ya mchezo inakuwa sio kama ile ambayo mlikuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo pia lile bao lilichangia kuwatoa Pamba Jiji kwenye concentration ya mchezo na ikawanufaisha zaidi Young Africans ambao walikuja kupata alama tatu kwenye mchezo. Of course baadaye walikuja kuongeza magoli mengine mawili yakawa magoli matatu, lakini kwenye ile goli la kwanza lile halikuwa goli sahihi na lilichangia kwa namna moja ama nyingine kuwatoa Pamba Jiji mchezoni. Kama ingekuwa labda Mudathiri amechezewa madhambi na mwisho wa siku mwamuzi akafunika, isingekuwa shida. Hata kama angeruhusu ile bao bado lingekuwa halali, kwa sababu lingekuwa bao ambalo linatoa concentration Pamba kwenye mchezo, lakini ilikuwa ni bao halali, manake wametolewa concentration na makosa yao binafsi. Lakini ukitazama kwenye ile bao, wao Pamba hawajafanya kosa, ila mwamuzi ndio amefanya kosa, na baada ya mwamuzi kufanya kosa Yanga akaenda kunufaika na Pamba wakaja kuathirika. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kimeendelea kugonga headline kwa watu mbalimbali. Nimeona watu wanajadili jadili na vitu vya hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba lile halikuwa bao kwa sababu Mudathiri hajachezewa rafu. Lakini kingine ambacho nimekipenda kwenye mchezo wa jana dhidi kati ya Yanga na Pamba Jiji ni performance bora ambayo ameonyesha Stephane Aziz Ki, na ile imedhihirisha kwamba Chama hakai benchi kwa bahati mbaya. Pamoja na matukio yote hayo katikati ambayo Azizi amekutana nao ya kufunga ndoa na nini, lakini bado ameendelea kuwa kwenye kiwango bora sana. Amekuwa kwenye kiwango bora ambacho hakuna mchezaji ambaye anaweza kwenda kumweka benchi kwenye kikosi cha Young Africans akiwa yuko fit. Na hata jana kwenye mchezo dhidi ya Pamba ameanzia benchi kwa sababu Yanga ana mechi ngumu dhidi ya Simba, mechi ambayo itachezwa tarehe 8, kwa maana weekend inayofuata ndio hiyo mechi inachezwa. Kwa hiyo hiyo pia imepelekea mwalimu kwenda kumwanzisha benchi ili kuepukana na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, kwa sababu anaweza akacheza labda akapata injury au labda akakutana na uchovu ambao unaweza kupelekea kwenye mechi ya dabi asiweze kwenda kucheza, na ndio maana aliweza kumwanzishia benchi na akaanza wachezaji wengine. Lakini pia ukitazama performance ya Aziz, of course msimu huu hakuanza vizuri sana, lakini unaona muda unavyozidi kwenda ndio unazidi kubadilika. Mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli 11, 12 ya Yanga. Amehusika kwenye magoli 12 ya Yanga kwa kufunga magoli 7, lakini pia ametoa assist 5. Manake magoli 12 amehusika nao mpaka sasa kwenye michezo ambayo amecheza ni takwimu nzuri kwa sababu hakuanza vizuri msimu. So far muda unavyozidi kwenda, inawezekana mpaka mwishoni mwa msimu akahusika hata kwenye mabao 15, hata kwenye mabao hata 20 hivi, kwa maana anaweza akaongeza mabao ya kufunga kafika hata labda 10 na kitu, assist zikafika hata 8 ngapi, ni kitu ambacho kinawezekana, na kwa ubora alionao Aziz Ki na namna ambavyo performance yake inazidi kuimarika kila muda unavyozidi kwenda, takwimu zake zinaweza zikaendelea kuwa bora zaidi kwa msimu huu. Na mpaka hivi sasa kwa namna ligi ilivyo, bado Young Africans kwa jinsi ambavyo wanacheza, bado Azizi anapata nafasi, ana nafasi nzuri ya kuendelea kuboresha zaidi takwimu zake ambazo anazo kwa sasa, ingawa ni ngumu kukuta takwimu zile ambazo alikuwa nazo msimu uliopita. Msimu uliopita alikuwa na takwimu bora sana, alifunga magoli mengi sana, alitengeneza nafasi nyingi sana za magoli, na ukitazama kwenye assist za msimu uliopita na mabao utagundua ni miongoni mwa wachezaji ambao alihusika kwenye mabao mengi kwanza, na ndio maana alikuwa top scorer pia wa ligi kuu so far kwa kile ambacho alifanya msimu uliopita, na msimu hajaanza vizuri, kwa hiyo ni ngumu kuja kubiti zile takwimu ambazo alikuwa nazo msimu uliopita, lakini kwa namna ambavyo pia timu yake inacheza inampa backup kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwa msimu huu. Mpaka sasa ligi ilivyofikia, Yanga wanaongoza ligi by the way, na kuongoza kwao ligi kunawapa faida pia zaidi kutengeneza ile psychologically kuwa bora zaidi, kwa maana Wanakuwa hawana tena stress za kupoteza ubingwa. Ina maana sasa hivi wanachokifanya ni kushinda zaidi mechi zao ambazo zinafuata, na kama watashinda vizuri mechi zao ambazo zinakuja, kuna uwezekano mkubwa wakamaliza msimu huu wakiwa mabingwa kwa mara ya nne mfululizo, na wakichukua ubingwa kwa mara ya nne mfululizo, manake wanaifikia rekodi ya klabu ya Simba ya kuchukua ubingwa mara nne mfululizo kwa misimu ile iliyopita, na huu Yanga akimaliza nao akiwa mabingwa na ni msimu wao wa nne, kuona wanakuwa wameiweka rekodi, wamevunja rekodi ambayo iko na klabu ya Simba. Kitakachofuata ni mwakani, kama ataendelea kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa wa tano mfululizo ni swali lingine la kusubiri na kuona, lakini for now amekuwa kwa Yanga bado wana nafasi kubwa zaidi ya kuwa bingwa kwa sababu wanaongoza ligi so far. Simba tusubiri tuone mechi zao watazichezaji ambazo zimesalia, lakini kwa Young Africans kama atashinda mechi zao zote ambazo zimebakia ikiwemo mechi ya dabi, maanake Yanga atakuwa mabingwa bila kujali kwamba matokeo ya Simba atakuwaje. Lakini kama itatokea Yanga atadondosha alama kwenye mchezo wote ule, aidha kwenye mchezo wa dabi, mchezo mwingine wote kwenye ligi, tutatazama pia matokeo ya Simba yatakuwaje, lakini mpaka sasa Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kuwa mabingwa.